Mamangu aliambiwa wacha mtoto huyu akaweze tumwachilie akufe juu hadi hii ni siku ya tatu na hajalia. Sijui kimiujiza ili happen aje venye walikuwa wananitoa kwa incubator nikufe nikalia na mimi. Mimi hadi primary school Garariga ama Bibilioni singepigwa na mwalimu yeyote.
Angekuguza.
Hangeniguza juu mi nilikuwa nalala napata nimevunjika mkono. Nikilala side mbaya napata nimevunjika mkono ingine
Because your bones are weak.
because my bones are weak.
Wakati ni kama yani ni kama zile haina calcium, something like that.
Eh, haina calcium. Nikilala mimi navunjika mkono mikono ovyo ovyo tu. Hadi nikichukua hii mkono ishavunjika.
Ishavunjika.
Mimi nilikuwa nalala. Testicle zangu zinaenda kukiwa na baridi, testicle zangu zilikuwa zinakuja kwa tumbo.
Nasikia imepanda juu.
Imepanda juu. Kukiwa na joto zinarudi. Nikiwa huko Metropolitan waliambiwa nimebakisha ma 3 hours only niweze kukufa.
So you mean kutoka wakati ulijulikana uko na hii kidney failure, hii ugonjwa, haujakuwa haja ndogo?
Miaka 3 saa hii.
3 years down the line, haujawahi enda haja ndogo.
Sijawahi enda hata haja ndogo.
DMK TV, a lifestyle experience.
Naam, mtazamaji wetu wa DMK Favorite TV, kumbuka ni mimi hapa na siku ya leo niko sehemu hizi za Limuru, mahali ambapo panatambulika ama panajulikana kama Ngarariga. Na kumbuka nimekuja kutembelea jamaa mmoja, young man ambaye tumekuwa tukimwona kwenye mitandao pale akitrend, na this guy has been suffering, amekuwa akipitia katika hali ngumu ya maisha pale, na the reason why amekuwa akisuffer pale ni kwa sababu ako na kidney failure, na pia tumekuwa tukimwona pale kwenye platforms nyingi kabisa akiwa amepostiwa pale, na siku ya leo tumesema tuchukue hii hatua tuweze kufika huku kwao nyumbani ili tukapate kukaa chini tukazungumza na yeye, akatuambia kwamba ni jambo lipi ambalo limekuwa likitendeka katika maishani mwake, na pia tukapata kusikiliza haswa ile story yake ambayo ako nayo. Na kwa hivyo wewe kama mtazamaji ukiwa pale, ningeomba tu uzidi kushirikiana pamoja nasi tunapokuletea hii habari na hii story ya huyu kijana ambaye anajulikana kama Jonathan Kimani, Kidney Hero. Na tuko hapa sehemu ya Limuru Ngarariga kwao nyumbani, na kwa hivyo jinsi mnavyoona niko kwa compound yao, na ningependa tuingie pale kwenye nyumba yake tukapata kujua anaendelea namna gani. So kwa hivyo cameraman, ambatana pamoja nami tukapate kuona yale ambayo yaliyomo huku. Wako mpaka na mambuzi. Hizi zinaitwa mbuzi ama kondoo? Hizi ni kondoo, I think ni kondoo hizi. So huku ndio kwa kina Jonathan, I think mnaona the place is here and we have saseni, mko poa? Sasa Kajunia, uko fiti toto? So guys, tumefika, tuko hapa tu kwa compound na ningependa tuko na mmoja hapa tukaribishe huku atuambie yeye ni nani huku ndani. Mambo namna gani?
Poa sana. Naitwa Joan, mi ni bibi wa Jonathan.
Oh, wewe ndio bibi ya Jonathan. Okay, tumesema tukuja tuamtembelee kidogo tujue mnaendelea namna gani.
Karibuni sana.
Asante, asante. Kwa hivyo mtazamaji, wacha tukaingie ndani tukaone yale ambayo tuko nayo.
Karibu.
Asante sana. Huku ndio kwa Jonathan guys, huku ndio kwa Jonathan, hapa ndio kwenye anaishi. Kipenda tuingie ndani tukapata kujua yale ambayo yako hapa ndani. Naam, huku ndio kwa Jonathan. Karibu sana mpiga picha wangu. Tunaona ni kama ndio huyo amelala hapa chini. Ah, huku ndio nyumbani. Okay. Toto, asante sana. So mtazamaji wetu wa DMK Favorite TV, hapa ndio kwa Jonathan, na vile mnamuona, nafikiria ndio yeye ametulia hapa chini. Sijui kama tutamwamsha. Bro, niaje?
Poa.
Uko fiti? Ah, tumekuja, tumekuja, tumekuja. Ah, yeah. Ulikuwa umetulia?
Nilikuwa nimemaliza kumeza dawa.
Sasa nikimeza dawa huwa nalala hapa na napumzika juu zile dawa ziko na nguvu kushinda hii mwili.
Oh, ziko strong, eh?
Ziko strong.
Mtazamaji wetu, jinsi unavyoona hapa ni kwa Jonathan Kimani ambaye anajulikana kama Kidney Hero. This is the guy that I've been telling you about and the guy that have been trending on the social media platforms. Mmekuwa mkimwona akiwa amepostiwa na watu pale, ambaye kidney zake zimefail na anaomba usaidizi sana kwa Wakenya. Na siku ya leo tumesema tukuje tumtembelee, at least we have a word with him, atuambie this journey of what he is going through, atuambie imekuwa namna gani. So if you are there watching us, please make sure you do share this video, na pia kwa msaada wako tu, kwa sababu uko hapa kusikiliza hii story. Ningependa tu uwe makini tukapata kujua yale ambayo Mr. Jonathan Kimani Kidney Hero anayapitia. Kwa hivyo stay tuned. Kwa hivyo Mr. Kim, mi ningependa tu tuweze kuzungumza nawe kidogo, so I think it will be good kama tunaweza tu, si unaweza kuketi? Tuweze tukazungumza nawe kidogo. Sasa hivi tuko na Mr. Jonathan Kimani hapa ambaye tunamuita kama Kidney Hero. This guy has been going through a lot. Hii journey haijakuwa rahisi, so ningependa tu bila kupoteza muda, kwa sababu yeye ndio ako na the whole story, vile life yake imekuwa pale. Ningependa tu atuanze tu na majina yake, despite mi kuwa nataja majina yake, pia ataanza kwa majina yake, atuambie anaitwa nani na ametoka wapi, kama ni mzaliwa wa hapa ama pia ni kuishi tu anaishi huku, tuambie vitu kama hizo, alafu pia atupatie journey yake ya hii shida ambayo amekuwa nayo ya kidney na amekuwa nayo kwa muda gani, ama kama ni ilianza akiwa mdogo, ya atuambie. So niaje bro, unaendeleaje?
Poa poa, naendelea poa. Yeah.
So tuambie tu wewe unaitwa nani kwa majina yako vizuri.
Kwa majina naitwa Jonathan Kimani Waronja. Mimi ni mkaaji wa hapa Ngarariga na kaunti yangu ni Kiambu County.
Kiambu County.
Naam.
Ngarariga iko ndani ya Limuru.
Ngarariga iko ndani ya Limuru na ward inaitwa Bibirioni Ward.
Bibirioni Ward. So ningependa tu tupatie story yako kwa sababu watu wengi wamekuwa wakikuona pale kwenye mtandao, pale kwenye TikTok na pia wamekuwa wakikuona kwenye platforms mbalimbali pale, na katika ile hali ambayo wamekuwa wakikuona nayo ni hali ambayo sio nzuri hata kidogo.
Naam.
Sasa mimi kwangu haswa nimeona machozi mengi sana ukiwa ukilia pale na ukisema ya kwamba unaona ni kama maisha yako haiko sawa hata kidogo, mpaka kuna mahali nilisikia ukisema kwamba pia kuna some of your brothers pia walikuwa walipass pale, lakini sikuwa wa kuelewa zaidi kiundani historia yako. Kwa hivyo ningependa tu utuelezee tu kutoka pale chini ya kwamba wewe ni mzaliwa wa hapa na hiyo hali ambayo ulikuwa unasema uko nayo ilianza vipi?
So mi nilikuwa Eldoret, huko ndiko nilikuwa nasoma course inaitwa Computer Science and Technology. Nikaanza kugonjeka tumbo, complications za tumbo, kutapika matapiko ya green. Ilifika siku moja, ilikuwa December 18, nilikuwa nimelala kwa kitanda, alafu naamka siongei, mdomo imefungikana yenyewe.
Mwaka gani?
2022.
2022. Okay.
Sasa nilipelekwa hospitali inaitwa County Hospital pale Eldoret na wakanipima pressure. Pressure ya juu ilikuwa 200, ya chini ilikuwa 180, moyo ilikuwa 160. Sasa wakaniambia hatuwezi kutibu hapa, Enda hospitali kubwa yenye itakushughulikia na ujue hii ni emergency juu unaona sasa wakasema ni acute stroke.
Ikiwa juu hivyo.
Nikiweza kaa sana inaweza paralyze mwili yote mzima.
Oh, inaweza gonga side moja.
Mi nikawa patient, nikaenda hospitali ya Eldoret, wakaniangalia wakadhani ni lockjaw, wakanipea dawa na nikarudi, nikasikia sisikii vizuri kabisa. Nikarudi huko wakanidunga shindano na nikaweza kurudi vizuri. Hapo awali nilikuwa nakojoa mkojo yenye sielewi, nikikojoa naona fomu mingi kwa choo penye nimekojoa, Alafu nasikia Kipofu.
Yaani kile kipofu yani.
Alafu nikifanya kakitu nasikia nimechoka, nasikia kizunguzungu, nasikia harufu kama ya ammonia inatoka kwa mdomo. Ilikuwa September hiyo wakati 2022. Mimi sikuwa najua ni ugonjwa wa figo, sikuwa na hiyo akili figo zangu zinataka attention. We, mi saa si nimeundwa huko Eldoret, nikaambia bibi yangu huku siwezi kaa, wacha nirudi home juu mi sisikii vizuri. Nikakuja home, tukafika tukapokewa na wazazi. After kupokewa date 20 tena na ndio hiyo nimegonjeka tena.
So at that time ulikuwa na bibi?
Yeah, nilikuwa na bibi. Nikagonjeka tena. Mi nikakimbishwa hospitali. Kijabe.
Kijabe.
Wakasema uko na shida ya tumbo. Mi nikaangaliwa na nikarudi. Sasa Christmas ya 2022, hii ni date 25. Ndio sasa mambo ilikuwa worse.
Mambo iliharibika.
Iliharibika ile serious. Mimi nalala, nasikia sipumui.
Hewa iko chini.
Hewa iko chini. Ilikuwa 3 am, nikaambia mami, mi venye nasikia naona kama sita make it to tomorrow. Naomba tu mnirudishe hospitali. Mam, nimemstua. Wakanipeleka hospitali Kijabe. Daktari tukagojea nikiwa na uchungu, nalala na niko na uchungu, sijakula na hala. Daktari sasa akakuja akasema, ushaifanya test ya kidney? Akasema hapana. Akaniambia, nikatolewa damu. Akaniambia niende nikojoe. Mi na sikojoi, mkojo haitoki Hata kidogo.
hata kidogo.
Akaniambia basi tutatumia damu. Kutumia damu? Ananiambia hadi wewe unafaa kuwa kwa casualty. Juu potassium iko juu. Nini, urea iko juu, creatinine iko juu, chloride, sodium. Yeye akaniambia wewe sasa haufai kuwa hapa, hadi haufai kuwa hai. Juu potassium ilikuwa 10.
Ilikuwa ishapanda kabisa.
Akasema, tena akaniambia sisi venye tumekuona hatuwezi kutibu huku. Akaniandikia barua, tafuta a nephrologist juu hatujui cause ya kidney zako kufail ni nini. We, mimi mam, tukatembea, tukaenda tukatafuta hospitali na bado na hema. Nikafika pahali tulikuwa kwa lami, nikaanguka.
Ukafaint.
Nikafaint. Sasa mam walinichukua wenyewe, yeye na auntie, wakanipeleka hospitali inaitwa Metropolitan. Na ndivyo nilijisikia nikiwa na resuscitatiwa, kurudishwa uhai. Wakaniresuscitate. Daktari wakaambia mam nitafute 80,000.
80,000.
Watafute 80,000 ndivyo niweze kutobolewa shimo na niweze kufanywa dialysis. Hapa unaweza ona alama. Kuna alama unaona huku.
Mtazamaji, kuna alama iko hapo.
Hizi.
Nafikiria utaziona pale.
Hizo alama ndio nili nini? Walifanya operation. Wakaniweka tube kubwa yenye inaenda hadi kwa moyo. Sasa wakaanza kunifanya dialysis. Wakanifanya dialysis. Wakanifanya dialysis hivyo hivyo. Wakaanza kujiuliza, unaona unasikia vizuri sivyo, ni maji ishaanza kutolewa. Lakini cause ya kidney failure ndio tunataka kuchunguza. Wakachunguza, wakaona kumbe mimi nakuanga na lupus nephritis. We, autoimmune disease yenye imeattack my kidneys. Na sasa si acute kidney failure, sasa imekuwa chronic kidney failure stage 5.
Imeshafika 5 already.
Ishafika 5. We, sema kusikia moyo kama nilisikia tu heartbreak. Nikashangaa mbona nature inani, why nature inanilipia hivi? Nikauliza Mungu maswali, why me? Nikaona hata sitaweza kupush na maisha juu sasa niko na ugonjwa mbili. Niko na lupus nephritis na niko na kidney failure. Nikaanza kujirudia, nikaanza kukumbuka maneno Mbaya. Nikaanza kukumbuka my two brothers wenye the same same disease, lakini wao hawakuwa na lupus, ni kidney.
Kidney peke yake.
Kidney peke yake ndio imewaua juu wa kwanza alikufa hivi, alizaliwa na kidney moja. Sasa hiyo kidney ilikuwa kubwa, hakuzaliwa na kidney mbili.
Alizaliwa na moja.
Alizaliwa na moja, anaitwa Francis Ngugi the late. Sasa akapelekwa hospitali ya Kenyatta Hospital. Unaona hizi nimekuonyesha, akijaribu kuwekwa hiyo pipe, wakaguza line ya roho na hivyo ndivyo alikufa.
Hivyo ndivyo alienda.
Wa pili anaitwa Paul Njuguna na ni yeye alikuwa wa first born na alikuwa 28 years.
Alikufa akiwa 28.
Yeye aligonjeka pressure na hakuwa anajua ako na pressure. Pressure yake ikaenda ikadamage figo, ikachoma figo na alikufia bado hospitali ya Kenyatta. So unaona hiyo nini inapiga back in my mind.
So ukikumbuka that story of your brothers, eh?
Nakumbuka Na ndio walikuwa wamenikaribia juu ni first born na second born. Unaona sasa mimi ni third born. Mimi sasa ni mimi wa tatu.
Mlikuwa wangapi?
Hadi kama ungefikiriaje.
Ni kweli.
Alafu sasa kuna fourth born, fifth born. Tulikuwa watu watano hiyo wakati. Hatukuwa tumepata sixth born. Sasa venye hao walikufa, mi nilibaki kama first born wao na wao wawili.
First born.
So hadi wao venye walisikia niko mgonjwa, pia wao walikuwa depressed.
Wakasikia wameshtuka pia wao.
Wakasikia wamestuka, wanalia, wananiuliza pia wewe umegonjeka. Na hawakuwa wameheal hiyo machungu wamepitia past.
Na sasa safari yako ya kutoka pale utotoni imekuwa namna gani kuzaliwa kwako?
Hii nimeishi na mashida. Mimi venye nilizaliwa sikulia kwa siku 3.
Vile mama anaendanga pale kwa labor room kujifungua, wewe wakati ulizaliwa au kulia?
Mi sikulia.
Au kulia?
Sikulia. Mamangu aliambiwa wacha mtoto huyu akaweze tumwachilie akufe juu hadi hii ni siku ya 3 na hajalia. Sijui kimiujiza ili happen aje venye walikuwa wananitoa kwa incubator nikufe nikalia na mimi.
Mtazamaji wetu, nafikiria unasikia ile hali ambayo iko hapa. Ni jambo ambalo sikuwa nimelipata, lakini ni la kushangaza kabisa. Bwana Jonathan anasema ya kwamba wakati aliweza kuzaliwa pale, mnajua vizuri sana wakati mtoto anazaliwa pale, lazima analia pale ndio ajulikane ako sawa pale. Lakini Jonathan wakati mama yake aliweza kujifungua pale, la kushangaza ni ya kwamba hakuweza kulia, na anasema ya kwamba aliweza kupelekwa pale kwa incubator, na wakati alikuwa anatolewa pale anasema ya kwamba aliweza kulia, sivyo?
Nikitolewa kwa incubator ndivyo sasa.
Siku ya ngapi?
Siku ya 3.
Siku ya tatu.
Sijalia.
Umezaliwa haujalia, siku ya tatu wakati unatolewa kwa incubator ndio unalia.
Ndio sasa wanitoe, wanipee farewell juu sikulia. Ndivyo Amina ko happen na nikaweza kulia. Sasa hiyo wakati nililia, daktari wakasema huyu kijana juu amekaa for all those these 3 days na hajalia, anaweza kuwa na brain damage, anaweza kuwa wazimu akiwa mkubwa na atakuwa na a lot of complications in life. Mimi nikaenda therapy ya watoto hivyo hivyo for 3 years na nikawa sawa. Sasa tena after hiyo tena nikaanza kugonjeka ugonjwa wa osteoporosis, ugonjwa ya bones.
Ya bones, eh.
Mimi hadi primary school, Garariga ama Bibilioni, singepigwa na mwalimu yoyote.
Angekuguza.
Hangeniguza juu mi nilikuwa nalala napata nimevunjika mkono. Nikilala side mbaya napata nimevunjika mkono ingine.
Because your bones are weak.
Because my bones are weak.
Wakati ni kama yani ni kama zile haina calcium, something like that.
Haina calcium. Nikilala mimi navunjika mikono ovyo ovyo tu. Hadi nikichukua hii mkono ishavunjika.
Ishavunjika.
Hadi nakumbuka high school, nini primary school, walikuwa wananiita nini mifefe.
Hii ya mahindi.
Hii ya mahindi.
Juu mimi ukiniguza tu mikono yangu inavunjika. Hii mkono imevunjika mara saba, hii naona Seven times.
Seven times. Na ukiwa at which what age?
Nikiwa 13 years.
13.
Mi nimeishi kuwa kwenda hospitali. Mara immune yangu naambiwa haiko sawa, mara nikagonjeka mpaka TB, nikapigana na TB mwaka moja. Saa venye nafikisha 14, 15, 16 years old. Hapo ndipo naona Mungu amenifanyia miujiza, at least nimepona, at least hospital trips hizo zote nimeacha, at least na naenda mjengo juu nini imerudi calcium. Na ndio hiyo hernia tena imekuja nikiwa 16 years.
At least.
Mimi nilikuwa nalala, testicle zangu zinaenda kukiwa na baridi, testicle zangu zilikuwa zinakuja kwa tumbo,
Nasikia imepanda juu.
imepanda juu. Kukiwa na joto zinarudi. Nimefanyiwa operation, nikafungwa hiyo hernia nikiwa 16 years, nikafungwa hiyo hernia na baadaye nikaweza kupona, nikafika 17, na unaona 16 years niko high school. Nikafika 17 years, 18, hii 17 years, 18, 19, 20. Nimeshukuru Mungu hiyo miaka 4 sijakuwa na any complication na sijaenda any hospital.
Hujakuwa na problems or complication.
Kai 21 wache ifike.
Turudi pale nyuma kidogo, Bwana Kimani. Mahali ambapo nasikia imeniguza kabisa ni ambapo ya kwamba even your own parent alikuwa ameshasema ya kwamba wewe ni kama hauko tena.
Walikuwa wamesema hivyo.
So wakati walikuwa wanakutoa pale kwa incubator, walikuwa tu wanakuja kukuambia bye, farewell, ya kwamba wewe ni hivyo, mambo yako ni hivi.
Farewell, walikuwa wananipea farewell tu.
But kwa muujiza wa Mungu pale ukapata kulia.
Nikalia tu, nililia. Na hadi leo ilikuwa hospitali ya Kijabe. Hadi leo kesi yangu inakumbukangu huko Kijabe.
Kijabe. Mtazamaji, hili ni jambo ambalo tunasema this is a very miraculous thing, si jambo la kawaida. Jonathan alikuwa already ameshakuwa declared mtu ambaye ni kwenda ameenda, but kwa muujiza wa Mungu, kumbuka wakati ametolewa pale kwa incubator, hapo ndipo aliweza kulia. Kumbuka after 3 days after kuzaliwa hakuwa amelia. After 3 days ndiyo anakuja kulia wakati anatolewa pale kwa incubator. Tunasema Mungu anafanyanga kazi yake, na hii story wacha tuzidi kuendelea hapo pengine.
Sasa nimefikisha 21 years. Mi nimeanza kusikia complication nini nini. Oi, kukaakaa naambiwa niko na kidney failure tena. Niliweza kuuliza Mungu maswali juu safari yangu haijakuwa rahisi.
Ulikuwa unafikiria maybe labda hiyo shida imeshaisha pale.
Imeisha na sitasumbuliwa na ugonjwa tena. We, sasa mi kufika 21 hiyo December ndio naambiwa uko na chronic kidney failure. Mi sikuamini na haikuwa rahisi ku accept juu ona nimeanzia familia. Mimi ni mimi breadwinner wao. Tena ugonjwa imekuja. Na si ugonjwa rahisi, ni ugonjwa very expensive.
Kabisa.
Hadi wewe utafanya aje DMK?
Ikakuwa ni shida kabisa, yani ukaona ni kama life yako imekuwa miserable.
Ikakuwa ni shida kabisa. Ikakuwa ni shida kabisa. Tena watu wananiangalia wanasikia niko na kidney failure. Wananiambiwa huko kwenyu mnakuanga mmekasiwa. Tuende kwa hawa watu wa Kikuyu wanaitwa Waragori.
Waragoria.
Mara sijui babu yangu hakurashia vizuri kwa shosho. Maneno mingi ukiona tu nikitembea si uko peke yangu. Akili yangu imejaa mambo mingi najiuliza na ni kweli tumekaziwa. Na nani huyo alituloga, lakini siku believe in that. Juu mi nimeenda mahospitali. Ni watu wengi wako na ugonjwa ya figo. Hao wote kweli ni kulogwa, walilogwa kweli? Hawakulogwa. So mi DMK maisha yangu tu imekuwa ni battles, battles, kupigana battles, battles, battles. Na kitu DMK nafurahianga Mungu. Kwa hizo vita zote, mwisho mwisho nashindanga.
Mungu anakupigania.
Mungu ananipigania. Mwisho mwisho Mungu ananipigania.
So Bwana Kim, wakati sasa umeshajua ya kwamba you have a kidney failure, uko na ugonjwa mbili hapa, na sasa ni safari ambayo imeanza officially ya kwamba lazima uanze kupigana na ugonjwa. Wakati huo wazazi wako wote wawili wako,
Wazazi wote wawili wako, Na mzee alikuwa na duka Gikomba.
baba na mama wako?
We, mi ugonjwa imeleta shida mingi. Kaanza kukopa madeni huko Metropolitan, tulikuwa bili imefika 800,000. Sasa wakasema nikiendelea kukaa bado napewa services za hospitali, so bili itaenda ikipile.
Ikipanda juu.
Sasa mzee akapeana title na nikaweza kutoka hospitali na nikakuja huku. We, walikuwa wanafikiria ni kitu napona,
Ni kitu ambayo itakuja kuisha.
Itakuja kuisha. Sasa venye waliona ni kitu lifetime without a transplant, mzae akafunga duka, akauza kila kitu, akaanza kufanana kama na yeye ameshikwa na depression ama stress. Siku hizi hadi haendangi kazi, anaendanga shamba analima. Na yeye mama akagonjeka pressure. Na unaona hii pressure ndio iliua first born wetu. So huku wazazi wote wawili wanatumia dawa za pressure hivyo juu yangu tu, juu wanaona the same same thing ni kama inataka kujirudia kwangu.
Kile kitu ambayo iliweza kufanyika pale nyuma ndio inataka kuja kurudia kwako bado.
Alafu nikiwa huko Metropolitan waliambiwa nimebakisha ma 3 hours only niweze kukufa juu potassium yule kila kitu ilikuwa juu, but nikupeleke hapo nyuma venye nilikuwa Kijabe, nilikuwa nimeambiwa nimebakisha 36 hours. Sasa ndivyo waliniambia niende nitafute hosi ingine juu nilikuwa nimefura uso, nilikuwa nimefura miguu, Tumbo ilikuwa inafika hapa juu maji, unajua siendi haja dogo, sasa maji inabaki kwa damu.
Mwili yote ilikuwa imefura.
So ilikuwa ime accumulate kwa damu mingi, sasa inaenda kwa Inaenda kwa organs kama tumbo, inaenda kwa miguu, inaenda kwa uso, so na kifua, ndivyo maana nilikuwa nalala na si breathe.
Tumbo imekuja.
So haijakuwa rahisi.
Haijakuwa rahisi hata kidogo. So wakati ulikuja hapa Metropolitan ndio walianza kushughulika hiyo mambo yote?
Walishughulika wakaniweka dialysis catheter na dialysis ikaanza.
Dialysis ikaanza pale.
Yeah, maisha yangu haijakuwa rahisi, nimekuwa battles, battles, battles.
Na sasa all from that time wakati ulianza na hii shughuli yote, umeniambia kwamba your parents had to sell everything, mpaka pia wakachukua title deed wakaekelea pale ndio uweze kutoka pale, bili isiendelee ku accumulate pale. Mmekuwa mkisurvive aje kwa hii mambo yote?
Sio rahisi. Sio rahisi.
Kwa sababu mimi kwa upande wangu nimeanza kukuona kwa mtandao juzi, sijakaa, nimekuona tu juzi venye umepost pale, na pia kuna mahali umenitag somewhere, na pia kuna some of other people nimekuona kwa nini zao.
So tumekuwa tukifanya harambee huku home, tunaomba usaidizi juu sahii niko na kidney failure na natumia dawa za 36,000 kwa mwezi.
That is monthly unatumia 36,000?
Monthly natumia 36,000 na fare ya kwenda hospitali natumianga 3000 per week kwenda tu, kurudi narudi na bus fare yenye ni 200 shillings kurudi.
3000.
So unaona kama familia tuko na mzigo kubwa sana, tuko na mzigo kubwa sana.
Mzigo kubwa kabisa.
Sasa ilifika pahali daktari wangu akatoa akaniambia, figo zako hazitawahi amka tena, hazitawahi juu Zimefail kabisa, hakuna hope.
Zimefail kabisa. Hakuna hope.
Sasa juu wewe ni mtoto, ni mtu young, mtu wa 22 years, tungekuomba uanzie hiyo process ya transplant ndivyo ukaweza kuishi miaka mingi. We, mi sasa hiyo ilinishock. Nikaanzia, ilikuwa last year. Sasa ndivyo tu nikaita family members nikawaambia the information na nikaweza kupata mtu wa kunipea kidney mwenye ni auntie yangu, na sijui nikuonyeshe penye tumefika mambo ya transplant.
Auntie yako. Ya transplant. I think itakuwa vizuri utatuletea hizo vitu zote. Kuna madawa ambazo unakuwa unatumia bado?
Kuna madawa 15 types of medicine.
Sawa, acha tuletee tuone zile vitu ambazo anatumia hapa.
Hizi ndio madawa.
Hizi ndizo madawa, 15 types of medicine zenye huwa mi natumia.
We, mtazamaji wetu, nafikiri unaona hizi ndizo zile madawa ambazo Mr. Jonathan anatumia kwa hii nyumba. Hii ni chemist mzima, chemist mzima hii, na lazima azitumie ndio akuwe ako sawa. Na hizi vitu zote pia zinahitaji pia mtu akuwe amekula, because you can't use all this medicine, eh? Alafu kuwa kwamba haujakula, because they are very strong, ziko strong kabisa. So kutoka wakati ulijulikana kwamba uko na kidney failure, umekuwa ukitumia tu hizi madawa?
Hizi madawa 15 types.
15 types.
Eh, namezanga nane asubuhi na saba usiku.
7 usiku. Bila, yani lazima uzimeze kulingana venye umepewa prescription na daktari.
Lazima nizimeze. Lazima hizi nizimeze. Juu figo zangu hazifanyi na bado uchafu inaendelea kuwa kwa damu, so lazima ni try my best.
Zinajaribu kusafisha pale.
Zinajaribu kusafisha, although nazo zinaletanga shida juu sikojoi. Sasa hazina outlet.
Now I have a question.
So toxic hizo toxic za medicine juu pia zinakuwa na toxic, zinakaa kwa damu. So inabidi niende dialysis Tuesday na Friday nitolewe.
Hiyo kama ni mkojo, kama ni nini, at least hiyo uchafu yote inatolewa. So you mean kutoka wakati ulijulikana uko na hii kidney failure, ugonjwa, haujakuwa haja ndogo?
Miaka 3 saa hii.
3 years down the line, haujawahi enda haja ndogo?
Sijawahi enda hata haja ndogo. Na mwenye anatutazama, tafadhali ushukuru Mungu kama unaenda haja ndogo. Hiyo gift, hiyo ni gift kwa Mungu. Mimi saa hii ni miaka 3 sijawahi enda kusimama pahali niweze kukojoa. Ukunywe maji, ucontrol your blood pressure, ucontrol your blood sugar, juu hizo zina make figo ifail. Namuomba tu tafadhali, try your best to protect your kidneys. Mtu kama mimi nasumbukanga kila siku, nalianga kila siku, na bado ina affect other parts za wanaume kama testosterone. Unapata hausatisfy kwa sababu uchafu imejaa kwa damu. Namuomba tu protect your kidneys.
It is not easy, si rahisi hata kidogo. Hizi ni madawa ambazo Bwana Jonathan anatumia, na hizi madawa ndio zina control urine yake hata kwa mwili, kwa sababu it's now 3 years hajawahi kuenda pale haja ndogo, na anakunywa kama ni maji anakunywa, na kukula anakula, lakini pale haja ndogo kwenda kwa miaka 3 hajawahi enda. Ni jambo ambalo lina uchungu tu kabisa na linaumiza tu kabisa. Na Bwana Jonathan, kuna ile feeling mtu ana feel, maybe umekunywa maji, kinywaji umetumia pale, na unahisi unataka kwenda haja ndogo, unakuanga na hiyo feeling?
Hapana, hadi maji huwa sikunywi.
Ukunywi maji?
Eh, juu haina outlet. Nikikunywa inaenda ina accumulate kwa damu. Sasa iki accumulate kwa damu, naweza hadi kimbizwa hospitali anytime, juu itaniletea complication kama sita breathe. Nitaanza kufura kwa mwili.
Kufura.
So maji ni X, sikunywangi maji.
So hata ukifeel ukiwa thirsty.
Alafu unaona Kenya, sijui, lakini watu wanafaa waende dialysis mara tatu. Lakini SHA ina, it's only caters for two times. So unapata juu mimi ni poor, nitaenda hizi two times, lakini the rich person anaenda tatu juu anaweza jilipia hii moja.
Two times. Hii ya tatu.
Usicheze ukiwa na uchafu siku 2 kwa damu, ni kitu very tiresome.
So at least wakati unaenda SHA inakusimamia hizi mbili, hizi mbili.
Inanisimamilia tu dialysis mbili.
So hauwezi kukava zote tatu kwa sababu pia mfuko inakuwa ni shida pale.
Juu kama ni dawa zinatakikana, kama ni test za figo zenye tunafanyiwa kila mwezi, pesa kama 10,000 inahitajikana. Shida ya figo inaenda inaleta complication kwa moyo, unataka kufanywa ECG, SHA haiketi poa.
Kwa moyo.
So unaona ni battle kubwa sana ukiwa peke yako, ni mlima yenye kubwa huwezi panda.
Ukiwa peke yako. Ni kweli.
We. Saizi mahali ambapo tumefika. Since I started seeing you on social media, I've been seeing so many people maybe wakijaribu ku post pale, wakiweka hali yako vile iko. So far ni usaidizi gani ambao umepata sa kando? Saizi umeniambia kwamba kuna already mtu ambaye amejitolea kupatia figo pale. Ni usaidizi gani ambayo umeweza kupokea pale, ama ni kuna yule mtu ambaye labda amekuja akachip in akasema kwamba mimi nitakuja kufanya kitu fulani?
Kuna mtu amesema hata anaweza chip in akuje afanye kitu fulani ambaye ni Esther Bombach.
Esther Bombachi. Huyu pia na kuna mwananga pale kwenye social media pia, pale kwa Facebook pia. So pia yeye amesema ya kwamba
Anaweza organize kama fundraising juu unahitajikana shilingi milioni 1 ndivyo huyu ni donor wangu.
Oh, ndio na donor wako mwenye kupatia kidney.
Eh, na tumeanza tests.
Mtazamaji, nafikiri mnaona, mkiona hapa jina linaitwa ni Lucy Ngugi. Hii ndiye donor wake wa kidney pale. Hii ndiye nataka kumpatia kidney. So guys, the only problem that we have here right now, already donor ameshapatikana, which shows clearly that figo kunayo ya kupewa, lakini sasa shida ni ya kwamba transplant, hapo ndio shida inakujia, kwa sababu pesa za kwenda kufanya hiyo transplant ndio hakuna.
Kweli.
Na saizi Kim ako hapa analilia wewe ambao uko pale unamtazama, wewe ambaye uko pale unamsikiliza. Hii shughuli ama hii shida yote ambayo amekuwa ndani, mahali penye amefika, Mungu amemwezesha kufika hapa. Madaktari walisema kwamba amebakisha 36 hours. Kufika kule kwingine akaambia kwamba amebakisha 3 hours, akuya kwamba ameshafariki, lakini Mungu amemfikisha mahali ambapo alipo, na sasa hivi ako hapa akiwa hai, akikulilia wewe ambaye uko pale ukiwa na 50 yako, 100, 200, 1,000, 10,000, ya kwamba ukapata kumsaidia ili akapata kufanyiwa kidney transplant. Ni vyema ukapata kuokoa maisha ambayo yako hapa na yeye ambaye analilia ya kwamba akapata kuona kesho yake, maana future yake ni bright. Ni vizuri tushikane sisi wote, kile kidogo ambacho tuko nacho tukikiweka pamoja kitakuwa kikubwa na tutaweza kuyafufua maisha ya Mr. Kimani Jonathan ambaye ni kidney hero. Esther Bombachi, Mungu akubariki sana, na naomba pia hii process ambayo uko nayo iweze kugo through, Mungu apate kuleta mazao kabisa. Na sijui kama mmeshapanga siku ambayo mtakuwa na hii siku ya kuweza kufanya hii labda harambee online.
Bado hatujapanga siku.
So walisema ya kwamba
Lakini naomba tu ikuwe very as soon as possible. Juu hizi test tumefanya, niliambiwa tukikaa 3 months tutabidi turudie tena, Na hiyo ni pesa.
Na hiyo ni pesa. So mmeshafanya test already, mmeshajua kwamba yes, side yake ako sawa kabisa.
Ako sawa, kidney zake ziko healthy, hana sukari, hana hii hepatitis. Tumefanya hizo na sasa tumeambiwa zikikaa 3 months tuna repeat the tests.
Na repeat tena. Test zinarudiwa pale. Na sasa hivi venye tunazungumza, ungependa kuambia namna gani? Kwa sababu I know that people are watching you. Kuna mtu ambaye ako pale, labda hata ako outside the country, maybe he or she is willing to maybe support you. Anataka kuja kukusaidia pale na labda ako mbali. Na kuna wale ambao pia wanakuwatch, ungependa kuambia namna gani?
Mi ningewaomba tu, watu wanasema ati hiyo pattern, so nitakufa juu ya my brothers wawili walikufa. Ningewaomba tu wanisaidie, waokoe maisha yangu, wakuwe my angels wenye naombeanga usiku na mchana, ati siku moja watakuja naweze kuokoa hii maisha yangu. Watume Mungu, jina la Mungu lionekane na nitoke na testimony. Niseme Mungu huwa anaponya.
Amen.
Niseme Mungu huwa anatendea walio wanaomwamini.
Amen.
Ningeomba tu nikiwa nime humble myself, nimenyenyekea tu, nimenyenyekea tu kama mtoto mdogo. Mnisaidie na bado maombi, mniombee Mungu anipeange nguvu ya kupigana na hii ugonjwa. Mniombee ni make it to transplant, na mniombee Mungu anitumie watu wenye watanisaidia kupata shilingi milioni 1 na niweze kufanyiwa hiyo transplant. Nawaomba tu nikiwa nimenyenyekea. Mi nimenyenyekea. Nawaomba tu.
Mtazamaji wetu, nafikiria hicho sio kilio changu, hicho ni cha Jonathan ambaye sasa hivi tunapozungumza nanyi ako na muda wa miaka 3 hajawahi enda haja ndogo pale, na pia hanywi maji kwa sababu pia akikunywa maji itamfanya ahisi kwenda haja ndogo na haiwezekani pale, na pia itafanya mwili wake uanza kufura pale, whereby itamweka pia akiwa katika an emergency area, whereby saizi mahali ambapo amefika ana depend tu kwangu mimi na wewe ambayo uko pale, ya kwamba kidogo ambacho uko nacho ukapata kumsaidia ili maisha yake yakapata kurudi sawa. Kumbuka saizi imetupatia story, his two brothers walifariki kwa sababu ya kidney failure. Saizi wazazi wake wako depressed because of his condition. Tusikubali kijana wetu hapa mambo yakabadilika. Tumpatie maua wakati huu ambao tunamuona, ambao ako hai, ambao ananihitaji mimi na nakuhitaji wewe. Kwa hivyo kubali tu kwa kunyenyekea kwangu na pia kunyenyekea kwake, tukapate kumsaidia ili akapate kupona na kutoka katika huu ugonjwa. Kumbuka anahitaji shilingi milioni 1, only 1 million Kenya shillings apate kufanyiwa kidney transplant, na already donor ameshapatikana pale ambaye amejitolea kumpatia figo yake pale, na already vipimo zote zimeshafanyika pale na zinaonekana ya kwamba kidney za huyo ambaye anampatia ziko sawa, kila kitu iko healthy. Kwa hivyo kwa heshima kubwa, kwa kunyenyekea, tupate kusaidia ndugu yetu Jonathan, jamaa ambaye sasa hivi hali yake anaona kana kwamba inafika mwisho. Tusikubali hiyo mafikra ikakuwa ndani yake. Future yake ni promising, na ukitaka kumsupport, labda you have 50 shillings, 100 shillings, 200, 500, 1000, any amount that you want to support this young man with, the number is there on the screen. Hiyo nambari ambayo iko hapo kwa screen itumie kutuma chochote ambacho uko nacho, na ukiweka pale jina itakuletea nani?
Jonathan Walonja.
Jonathan Walonja ndio jina ambayo itakuletea pale kwa M-Pesa baada ya kutuma chochote ambacho uko nacho.
Alafu kuna hii simu kuonyesha. Hebu guza hivi. Unasikiaje?
Nasikia kuna kitu ndani.
Pipe hii ni fistula. Hapa ndipo huwa naoshewa damu kwa hii mkono.
Kunasikia kuna kitu hapo, kuna kapaipe eh?
Kuna kapipe.
Kwani kuna kitu inapitia ndani ya hiyo kapaipe?
Ni artery na veins zikapatanishwa. Sasa zikatengeneza fistula. Sasa hapa unaona huku ndiko nadungangwa na shindano kubwa.
Wanaingiza hapa, inapitia kwa hiyo pipe.
Hiyo artery. Wanadunga. Sasa hapa ndipo huwa naoshewa damu.
Nadungiwa shindano hapa.
Shindano mbili kubwa inawekwa hapa na hapa. Ya kwanza walijaribu hapa. Si unaona hapa kuna alama kubwa sana.
Penye imekatwa hapa ya.
Ikafeli. Sasa ndivyo wakakuja hapa. Sasa hii miujiza ikakubali.
Hapa ikakubali.
Na ukumbuke kwa shingo nilikuwa nimewekwa catheter. Unaona vilema?
Oh, hizi vilema zilikuwa umetuonyesha hapo.
Nilikuwa nimewekwa catheter temporary. Nikakaa nayo miezi 3 kwa shingo na hadi sikuwa na move hivi.
Ulikuwa umekaa tu hivi yani.
Nilikuwa nimekaa tu hivi. Wakaitoa kwa sababu hiyo ingeleta infection. Sasa ndivyo walikuja wakaweka permanent. Si unaona?
Oh. Sasa hii nyumba yako hapa ni permanent.
Ilikuwa imeenda hadi kwa moyo.
Kwa moyo.
Sasa nayo ikaleta, ikaanza kuleta complication nini, wakaitoa.
Shida.
Ndivyo sasa nikawekwa hii fistula.
Wakakuja wakakuwekea hapa sasa fistula sasa.
Na sasa hii ndio huwa naosheangwa damu. Hii mkono haiko strong juu ya hii.
Juu ya hii.
Siwezi ifanyisha kazi kubwa. Si unasikia venye inapiga.
Nasikia. Hata nasikia ikifanya ni kama inapiga. Nasikianga vile pipe ya maji ikipitisha maji, something like that. Nasikia ni kama kuna kitu inapita ndani.
So hii sifai kufanyisha kazi sana.
So it means pia wewe mambo na kazi pia you can't, huwezi fanya kazi ati ile kazi mzito.
Lakini profession yangu ni engineering, IT engineer.
Engineering. Oh, umesomea IT?
Nimesomea IT computer science.
Oh, okay. Guys, nafikiria huyu ni mtu ambaye pia ako na something in him. Nasikia amesomea IT by the way, na future yake ni promising. So tusiwache hii kipawa irudi chini. Na vile vile pia ako na familia pia, kumbuke hivyo. He has a wife, na ni vizuri pia tujue kwamba maisha lazima isonge mbele. So na kuomba tu anything that you have, unaweza tu ruka food ya leo, meal ya leo, useme ya kwamba today nataka kusimama na Jonathan na hii shilingi 200, 500, anything that you have. Hiyo namba iko hapo kwa screen, tumie tu hiyo namba na Mungu atakubariki. Chochote ambacho uko nacho utabarikiwa sana. Na pia wakati wa harambee pale, I think najua itakuwa online, si ndio? Itakuwa online. Chochote ambacho itakuwa pia na wakati huo ambayo itakuwa imetangazwa pale, pia najua kwamba pia utaweza kuchip in na Mungu akubariki. Na pia kama uko hapo and you are watching this video, I just want to urge you, please make sure you share this video so that at least it can reach a very big audience, ndio at least tuone kama Bwana Jonathan atapata kusaidika pale, atoke katika hii hali. Hii ni captivity yenye ako ndani, na tunataka atoke ndani kwa sababu ni mahali ambapo pana uchungu kila wakati. Kumbuka anaendanga dialysis kwa wiki mara mbili, na hiyo yote inakuwa ni pesa. Hiyo ni pesa tupu. Dialysis haikuangi rahisi. Na pia apart from mambo na pesa, pia mwili iko na uchungu wake. This man is very weak, ako very weak kabisa. Because some of the parts of your body haziwezi kuwa ya kwamba hazifunction alafu kuwa ya kwamba hauko weak. That's why nawaambia kwamba tusijaribu tu sana, hii kilio si ya bure, isipite hivyo. We support this guy aende afanyiwe kidney transplant na Mungu apate kuisimamisha maisha yake, akuwe strong kama watu wale wengine. Na ameweza kuwalilia pia nyinyi, mjiangalie maisha, muangalie kidney zenyu zisije zikakuwa na shida pale. Kwa hivyo mimi sina mengi, Bwana Kim.
Yes.
Mimi lenye tu naweza kukuambia ni ya kwamba just want to encourage you and tell you that kama Mungu ameweza kukutoa kule kwenye amekutoa, hata katika hii situation uko nayo ndani wakati huu, Mungu atakuja kukutoa ndani, because I know that the God that you are serving ni living God na ni Mungu ambaye anaweza.
Amen.
Na ni Mungu ambaye anaponya. Kuna mwanamke ambaye alikuwa anatokwa na damu kwenye Biblia na alitokwa kwa muda wa miaka 12. Na alipoguza tu pinde la Yesu Kristo pale hivyo, hapo ndipo hali yake ilibadilika, kutoka kwake na damu ikasimama, maisha yake ikabadilika pale. Na wewe pia najua kwamba hili ni wingu tu linapita.
Amen.
With time Mungu anakuja kukutumania watu ambao ni malaika wake wakuja wasimame nayo katika hii situation.
Amen.
Na najua kwamba through this video God is going to do a very big miracle kwa maisha yako.
Amen. Amen.
Kwa hivyo jitie nguvu na ujue ya kwamba Mungu yuko na wewe.
Amen.
Na lazima atasimama na wewe.
Amen.
So mtazamaji wetu, hivyo ndivyo hali ilivyo, na pia nashukuru sana nyinyi kama my followers, my fans pale hivyo, my friends, those people have been following me, DMK Favor TV hapo hivyo. Just want to appreciate you people because you have been of a very big helper, not only in my life but other people's lives also too. Because when I talk about this, since I started this ministry, I have been seeing a very big hand of God ikifanya kazi through you people. Sijaienda mahali mkaniangusha. So I know even through this thing, mtakuja kutenda makubwa na mtakuja kusimama na huyu jamaa. Kwa hivyo Mungu awabariki, Mungu awatendee mema. Tusimame na Jonathan Kimani Kidney Hero. Utamalizia na kuambia namna gani?
Ningewaambia wakunywe maji. Kama uko na ugonjwa ya pressure, kunywa dawa. Kama uko na ugonjwa wa kisukari, kunywa dawa za sukari. Na in every 6 months, go and check your kidneys.
And check.
Sitaki upitie uchungu napitia saa hii. Juu once they fail, they go and they go forever.
Na itakuwa sasa they will never work again.
They will never work again. Itakuwa life, hard life ya medications, hospital visits. So Mungu tu alinde kidney zenyu. Na naomba tu mnisupport kwa hii safari. Hii safari si rahisi, ni mlima kubwa yenye nikiclimb peke yangu naweza give up on the way, lakini tukikuja sisi wote, mi najua tunaweza.
Ukweli. Cha muhimu usiwahi ku give up. Never ever. Na usiwahi kukuwa discouraged na anything pale. Just be strong and know that this journey you are not alone. You are with God. Na pia sisi tutasimama na wewe.
Thank you.
Ubarikiwe sana.
Asante.
Asante. Thank you.